Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na episodi yetu ya masomo mbalimbali, kufundishana kwa notisi zilizokuwa nyepesi zenye kueleweka, lengo hasa kumsaidia msikilizaji aweze kushika yale anaweza kushika na kumfahamisha mwenzie kwa yale aliyoyafahamu.
Mm, ndio. Mm, ndio.
Maana lugha inayotumika sana kwenye tiba asili au kwenye afya ni lugha ya kitaalamu.
Mm, naam.
Kwa hiyo wengi katika watu ulimwambia unaumwa nini, anakwambia sijui, ile nilipewa dawa, kwa hawezi kujielezea. Kwa leo ndo tunasoma masomo mepesi kwa lugha kama hii, lakini leo tutajifunza kuhusiana na tatizo la vidonda vya tumbo.
Mm, mm.
Kwa ni tatizo ambalo kila mtu anamsikia mtu akisema na vidonda vya tumbo na vidonda vya tumbo, lakini watu hawajui vinasababishwa na nini na hawajui na kwanza gani mtu anasikia vidonda vya tumbo ni kitu gani, viko vya hali ngapi, pia vinasababishwa na nini, na pia hajui ni dalili gani mtu anakuwa nazo pia, lakini mtu afahamu ni matokeo yapi anampata mtu baada ya kuwa amepata na vidonda vya tumbo.
Nini? Hawajui vidonda vyenyewe kwanza ni kitu gani? Mm, mm,
Pia mtu afahamu ni namna gani aweze kujikinga asipate vidonda vya tumbo, na pia mtu afahamu ni namna gani ajitibie baada ya kupata vidonda vya tumbo.
mm. Ndio.
Sasa leo tuko na wataalamu, tuko na Dr.
Mm,
Hamza Majombo pamoja na Dr. Kibali hapa.
mm.
Nafikiri itakuwa ni jambo zuri tuanze na Dr. Hamza Majombo kuhusiana na mada husika hii ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni nini, Dr. Hamza Majombo?
Mhm. Naam. Mada mezani, vidonda vya tumbo. Kiufupi, vidonda vya tumbo nikisema nivielezee kidogo, kwanza kichwa cha habari kimejieleza chenyewe. Sawa?
Vidonda vya tumbo.
Ehe, mimi ningekuwa darasani kama hawataki maandishi marefu, wangeuliza basi vidonda vya tumbo nini, ningewaambia ni vidonda vya tumbo. Sawa? Kwa hiyo kiufupi ni kupatwa na vidonda katika kuta za tumbo. Sawa? Ndio maana vikaitwa vidonda vya tumbo kwa lugha yetu ya nyumbani au kwa uhalisia wetu au kwa muono wetu wa nini wa Kitanzania. Lakini wenzetu kule wanaitaga stomach ulcers, lakini wakaweka pia jina jingine wakawa wanaviita peptic ulcers. Sawa? Kwa nini walifanya hivyo?
Peptic ulcers hiyo.
Kwa sababu vidonda vipo vya aina nyingi, na utakuja kukuta kwamba aina za vidonda zinaanzia kwenye koo. Kwa hiyo tukisema vidonda vya tumbo inamaanisha vinapatikana katika nini? Katika tumbo tu. Sawa? Ehe, lakini kiuhalisia tunasema ni vidonda ambavyo vinapatikana katika mtiririko au mfumo mzima wa umeng'enyaji wa vyakula. Tunakusudia kuanzia katika koo kushuka chini mpaka kwenye kabla ya njia ya haja kubwa.
Ndiyo kabisa.
Sawa, eh? Ndio vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo tuseme ni mojawapo kati ya magonjwa ambayo yamekuwa sugu nje na ndani ya nchi, lakini magonjwa ambayo yamewashinda, wamezidiwa wazungu kuyafanya nini?
Kuyapatia matibabu.
Kuyatibiwa, kuyapatia matibabu sahihi au matibabu stahiki.
Sawa sawa, ndio,
Sio tunaelewana? Ehe, lakini umekuwa ni ugonjwa sugu pia katika pande zetu hizi za bara la Afrika na Central kwa ujumla, lakini Tanzania pia ni mojawapo kati ya magonjwa ambayo tunapambana nayo, vidonda vya tumbo ikiwemo kisukari, pressure na kadhalika. Sawa? Eh?
ndio,
Lakini hivi vidonda vinasababishwa na vitu mbalimbali, nadhani tutataja huko sababu, sawa eh? Lakini tunasema asilimia kubwa, sawa eh, ya hivi vidonda vina aina zake, vina aina zake, lakini aina za hivi vidonda zinatajwa pia kutokana na sehemu ambayo vinafanya nini, vinapatikana.
ndio.
Sijui tunaelewana?
Mm,
Lakini aina ya nini, asilimia almost 70 mpaka 90 za vidonda vya tumbo vinasababishwa na vijidudu au vijidubwini, si ndio? Eh?
mm,
Tunasema vidubwini au vimelea, sawa, vinavyoitwa H pylori au Helicobacter pylori. Sijui tunaelewana? Hawa ni bakteria wanaosababisha nini? Vidonda vya tumbo. Lakini tutakuja kuangalia madawa, aina za madawa kama aspirin na kadhalika, lakini dawa za anti-inflammatory tunasemaga, sawa, kama diclofenac na kadhalika, tutakuja kuvikuta huku mwishoni. Lakini lengo kubwa tunalenga kuhusu nini, issue nzima ya nini, ya vidonda vya tumbo. Sijui tunaelewana vizuri.
ndio,
Lakini jamii kubwa nimesema asilimia 70 mpaka 90 ni vidudu vile, lakini asilimia nyingine ndo zinakuja huku upande wa nini, wa pili sasa kwenye dawa na kadhalika. Lakini tulisema kwamba mwanzoni hapa tulitamka kwamba vidonda vya tumbo vina aina zake.
Na aina hutajwa kutokana na nini? Na sehemu vinapopatikana. Sio tumeelewana?
Ndio. Naam.
Aina ya kwanza inaitwa esophageal ulcers. Esophageal ni neno linalotoka katika neno esophagus. Esophagus ni huu mrija wa koo.
Oh.
Sio tunaelewana?
Wanafahamu hiyo, mara nyingi form 1 ipo hiyo.
Form 1 ipo, wanaelewa vizuri sana.
Haisumbui.
Sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo ni vidonda ambavyo vinapatikana katika mfumo wa koo. Sio tunaelewana?
Ndio.
Lakini vidonda vya pili, sawa, vinaitwa duodenal ulcers, aina ya pili inaitwa duodeno.
Dodeno.
Nadhani tukisema duodeno tunakusudia duodenum au utumbo wa juu, sehemu ya juu ya nini?
Juu.
Ya utumbo. Lakini pia kuna gastric ulcers.
Watu wa biology hao.
Gastric ulcers sasa hii ndio inapatikana katika nini? Mfuko wa chakula. Sawa eh? Tunakusudia sasa tumbo kubwa.
Lenyewe.
Sawa eh?
Naam.
Na vidonda muda mwingi vikisha fika katika tumbo kubwa, basi na katika utumbo mkubwa vinafanyaje? Lazima vifike. Sio tunaelewana jamani vizuri?
Ndio, ndio.
Lazima vifanyeje? Lazima vifike. Kwa hiyo hizo ndo aina kuu tatu za vidonda vya nini? Vya tumbo. Japo utakuta baadaye mtu anapimwa anakuta vimefika hadi katika ukuta wa mgongo, vimefika wapi, vimefika wapi, lakini aina kuu ndio hizo.
Mm.
Koo, sawa, utumbo mdogo pamoja na nini?
Ndio.
Na mfuko wa chakula. Mfuko wa chakula tukijumuisha na nini? Na colon au utumbo mkubwa. Sawa, lakini walikuwa wanasema kuna colonal ulcers, lakini hiyo haipo.
Ndio.
Sawa? Hii utumbo mkubwa na tumbo, mfuko wa tumbo wamevijumuisha nini?
Mm.
Kwa pamoja. Kwa hiyo kiufupi hii ndio summary au ndio maelezo mafupi.
Lakini kuna maelezo yanasema hivi, sio maelezo.
Naam.
Actually nishakusikia watu wanasema labda kuna watu wanaenda hospitali sehemu mbalimbali.
Kwenye TV au
Watu tunapatikana kila sehemu, kuna TV, kuna nini, au sio?
Ndio.
Ndio.
Kuna watu wakipimwa inaonekana wana bakteria katika tumbo ambao wanakuwa wana detect pia ni aina ya vidonda.
Vidonda sawa sawa.
Na pia kuna watu wakipimwa wanaonekana wana michubuko.
Sawa sawa.
Hebu toa maelezo hapo. Iko vipi statement?
Hao wanaopimwa kutokana na michubuko ndo baadhi ya vitu tulisema tutavigusia, lakini huko mbele mbele. Inaonekana wana michubuko muda mwingi ndio hizi tunasema anti-inflammatory.
Aha.
Ndio.
Mtu akinywa mfano dawa za kwenda kuyeyusha uvimbe, basi muda mwingi zinachana. Sio tunaelewana?
Hapo nimekuelewa. Sasa tuwe kwa muda, maana tayari tushafika dakika 7 hizi katika utangulizi wa mwanzo.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo tuende katika haraka haraka vyanzo vya vidonda vya tumbo.
Naam.
Ni wewe Dr. Kibali au?
Hapana.
Ni vyanzo gani vinapelekea mtu kuwa na anapata vidonda vya tumbo kama tulivyosikia sijui mawazo, kutumia vitu vingi na nini? Hebu Dr.
Ndio.
tupe faida hizo.
Sawa, vyanzo nitagusia gusia kidogo. Chanzo kikubwa namba moja ambacho kinatutesa ni acid. Mrundikano wa acid tumboni. Sawa, haijalishi acid imesababishwa na nini.
Naam.
Ndio hapo ulipogusia ukasema michubuko. Haijalishi acid imesababishwa na nini, kwa sababu tuna acid ya mwilini. Sawa, tuna acid ya vinywaji, masoda, manini, pombe, nini, sio tunaelewana?
Naam.
Lakini kuna acid ambayo inazalishwa kutokana na mwingiliano wa baadhi ya kemikali mwilini ambazo ni za mwilini. Tunasema nini? Tunaziitaga nini? Components za mwilini. Kwa mfano calcium, nini, hydrogen, vitu gani.
Ndio. Naam.
Sawa? Mwingiliano wa vile vitu vinaweza vikaingiliana vikazalisha nini?
Yaani kutana kwa element moja na nyingine zinazaa compound.
Na nyingine. Sawa sawa, zinaweza vikazalisha acid. Sio tumeelewana vizuri hapo?
Naam.
Kwa hiyo acid ni kitu namba moja au tindikali. Sawa? Haswa asilimia kubwa imekuwa ni ile tindikali ambayo inazalishwa. Ndio maana utasikia kuna peptic ulcers.
Naam.
Utasikia kuna peptic acid. Sawa?
Ndio.
Kuna acid ambayo inazalishwa kutokana na nini? Inakuja kumeng'enya chakula. Kwa hiyo kama uzalishaji wako wa acid ni mbovu, utapata nini? Majanga. Lakini kama sio mtu wa kula vizuri, tumbo lako kama halina chakula mara kwa mara, acid inavyo sense kwamba kuna chakula kimekuja au umechukua kibiskuti umekitafuna, acid inamwagika kwa wingi kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kumeng'enya kile chakula, alafu inakuta chakula hamna, hatimaye inaunguza nini? Kuta za utumbo.
Naam.
Sio tunaelewana? Kwa hiyo acid inakuwa nini?
Ndio.
Namba moja. Lakini msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unapelekea kuharibu homoni, kwa kuharibu nini zile homoni zako, uzalishaji wa homoni.
Ndio.
Tezi tuseme zinazalisha homoni. Unakuta homoni inazalishwa vibaya, Na kuja kusababisha acid tena, tunarudi kule kule.
Mm.
Sio tunaelewana?
Mm.
Ehe, vingine tumesema ni nini? Hawa wadudu sasa.
Mm.
Helicobacter pylori.
Ndio.
Lakini na wadudu wengine wengine pia wanaweza wakasababisha, lakini wadudu wakuu ambao wanasababisha ni hao.
Mm.
Lakini dawa za kizungu, matumizi ya dawa za kizungu kwa muda mrefu,
Mm.
Ndio.
sio tunaelewana?
Mm.
Lakini pia kutumia dawa ambazo ni anti-inflammatory, tunasema aspirin, sawa, na Roxen, baadhi ya dawa kama hizo, sio tunaelewana hapo?
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Lakini kuna vitu vingine, lishe. Kuna baadhi ya vitu ukivila vinakuangua kuta za nini?
Mhm. Mm.
Za tumbo, vyakula ambavyo haviwezi kumeng'enyeka vizuri.
Mm.
Ndio.
Unaweza kuwa unakula chakula na meza tu unajiona kama niga, lakini kumbe unafanyaje?
Mm.
Unaenda kujisababishia
Majanga.
majanga. Lakini mrundikano wa sumu pia, sumu muda mwingi zikirundikana mwilini, tunajua hii ni kwamba ndo huwa linahifadhi sumu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ini likishindwa kuhifadhi huwa linatema kwenye damu.
Mm.
Mm.
Damu ikishindwa kuhifadhi inatema kwenye mwili, ndo hatimaye unakuja kukuta ni acid imerundikana, kwa sababu tumbo ndo nafasi ambayo iko wazi, utakuta mi acid sasa inaanza
Mm. Mm.
Naam.
kumwagika tumboni na kufanyaje? Na kukuunguza. Twende kazi. Zingine sababu
Sababu zingine ni kama masuala ya chakula, lishe, kama ulizungumzia hapa, labda unakula vyakula vingi vyenye chemicals.
Sawa sawa.
Hiyo ni miongoni mwa sababu nyingine inafanyaje, inapelekea mtu kuweza kupata vidonda vya tumbo.
Ndio.
Sababu nyingine ni kutumia asidi hizi artificial kwa ajili ya labda mtu anakusudia kujipunguza. Kuna watu wanakunywa apple cider vinegar zile
Sawa sawa. Cider vinegar.
Mm.
kwa lengo mtu akate mafuta
Wanakula ndimu tupu bila chakula tumboni.
bila chakula tumboni.
Naam.
Pia ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mtu kupata vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Dr. Kibali, labda kuna sababu gani nyingine unaikumbuka?
Hapana, sikumbuki kwa karibu karibu hapo.
Naikumbuki.
Lakini tuzingatie sana usongo wa mawazo.
Ni miongoni mwa msongo wa mawazo, kwa sababu unapelekea mtu kutokula, kwa sababu unakuwa kutokula inapelekea asidi kutoka, hali ya kuwa chakula hakipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asidi ndio inakuchoma na kusababisha hivyo vitu.
Kusababisha vidonda.
Kwa asilimia kubwa watu wanatokana na ile tatizo la
Sawa sawa.
kutokula kutokana na msongo wa mawazo.
Mawazo.
Lakini bali ya kutokana na msongo wa mawazo, pia balance diet.
Lakini
Kuna mwingine hana msongo wa mawazo lakini uko busy.
sawa sawa.
Uko busy, unakula labda njaa inakuja mpaka inapotea, utakula jioni. Kwa nasema kutokula kwa wakati.
Lakini pia kutokula kwa wakati. Sawa sawa. Lakini pia watu wenye vitambi, watu wenye miwili minene imegundulika ni asilimia kubwa wana ulcers.
Naam.
Kwa sababu gani? Homoni zao zina detect kwamba tumboni kuna chakula cha kutosha, kumbe ni miji mafuta tu ya kawaida ambayo pia muda mwingi inakuwa nje ya utumbo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta ni acid tena inafanyaje?
Namwagika.
Inamwagika still. Sawa eh?
Sawa sawa.
Basi tuokoe muda tuende katika dalili.
Naam.
Dalili ziko nyingi, tutaangalia dalili 10 tu kwa siku ya leo ambazo zinaweza kumwezesha mtu kutambua kama ana tatizo la vidonda vya tumbo ili mradi aweze kuchukua hatua.
Ndio.
Dalili namba 1 unasema ni maumivu kwenye chembe moyo. Hivi watu wengi wananishawaelezaga, wananiambia chembe hawaelewi. Hebu toa maelezo mafupi, chembe iko wapi?
Chembe ipo chini, sawa, katikati ya kifua. Yaani ipo kwa chini alafu katikati ya kifua.
Hiyo ndio chembe.
Yaani ndio inatenganisha kifua na nini? Na tumbo.
Kwa maumivu hayo ya kwenye chembe mara nyingi wanaita kilungulila kwa Kiswahili, na kwa Kiingereza wanaita heartburn. Ni kitu fulani kinakuja, gesi inakuwa inaunguza sana.
Tuambie kiungulia.
Kiungulia wengine wanaita hivyo.
Kulia sawa sawa. Naam.
Naam, lakini ukija namba 2 tunasema ni kuvimba kwa tumbo, kwa maana ya kuvimbiwa.
Naam.
Yaani unakuta mtu hajala chochote lakini ana hali kama ya kushiba, yani migesi imejaa.
Tumbo limevimba. Manake migesi sasa tumboni.
Kwa maana kuvimba kwa tumbo au sana ni tumbo kujaa gesi, maana uweze kuelewa.
Ya gesi.
Lakini namba 3 tunasema ni kichefuchefu na kujamba. Hivi kujamba na neno lingine la kujificha ficha hivi.
Kujamba. Kutoa hewa mbaya.
Haya, natosha.
Au pumzi ya ziada.
Kwa upepo.
Haya, namba 4 tunasema ni kutapika damu. Mtu anakuwa anatapika damu.
Naam.
Lakini namba 5 tunasema ni maumivu makali baadhi anapokuwa anakula baadhi ya vyakula, labda maharage, mwingine akila asali, akila nyanya, kunywa soda, kwa unakuta maumivu katika, yaani kivote vile ukiona kama na chakula ukila kinakukataa.
Ndizi.
Kwa asilimia 90 nasema una vidonda vya tumbo.
Kama kinakataa tumboni lakini.
Sio kama ukipendi. Na namba 6 ni maumivu wakati wa njaa. Mtu anapokuwa kama ile kupitisha tu muda wa njaa kutokula kidogo, tumbo linauma hiyo.
Sawa sawa. Tumbo linauma balaa.
Lakini namba 7 ni kupoteza hamu ya kula.
Naam.
Hamu ya kula inakuwa imekwisha, sababu kama mtu ana tumbo linajaa gesi atakula vipi?
Ndio.
Lakini namba 8 tunasema haja yenye rangi ya damudamu.
Sawa sawa.
Anakuwa anajisaidia haja fulani na rangi ya damudamu. Lakini namba 9 ni kupoteza uzito, kwa sababu mtu huyu ana tumbo limejaa gesi, mtu huyu hali, mtu huyu ana mawazo, lazima apungukiwe na uzito, na akipungukiwa na uzito inabidi apewe unono huyu ili aweze kukaa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini namba 10 ni chakula kinakuwa kama kinataka kukwama hivi. Yaani kwa mfano mtu kala chakula kama hakijashuka, mara kinataka kurudi juu, uelewi kinaenda wapi hiyo.
Kama hakijashuka yani. Uelewi kama kimeenda wapi. Mm.
Kwa hizo miongoni mwa dalili hizi 10 za vidonda vya tumbo, japo dalili ziko nyingi, lakini tukimalizia hapo tunasema kuna dalili tatu ni hatari sana.
Mm. Eh.
Dalili ya kwanza ni kutapika damu na kujisaidia choo chenye damu na kichefuchefu na kutapika pia.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hizi miongoni mwa dalili ambazo inaonyesha umefika level kubwa
Kubwa.
Naam.
sana. Kwa hizo ndio nilikuwa nimejiandaa dalili za vidonda vya tumbo. Kwa tuangalie sasa, je,
Ya tumbo, sawa sawa. Lakini pia wanapata na tatizo la kuumwa na mgongo na chini ya kiuno.
unakuwa unachemka.
Ehe. Mgongo unakuwa unauma, lakini hatimaye shughuli zikianza kuwa kubwa kama hivyo, muda mwingi wanavimba na miguu.
Mtihani.
Eh. Naam.
Naam.
Na matokeo sasa, ni matokeo unazungumzia?
Matokeo na vitu mtu afanyeje ili aweze kuepuka tatizo hili.
Haya, hebu zungumzia matokeo. Karibu Dr. Kibali.
Ni dhahiri kwamba wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo hupungukiwa na nguvu za kijinsia, nguvu za kiume, jambo ambalo hupelekea
Naam. Nguvu za kiume. Mm.
Anaposema za kijinsia anakusudia wote, jinsia.
Wote, yaani nguvu za kiume na za kike.
Anakusudia nguvu za seksi. Yaani jinsia ndo seksi yani.
Sawa sawa.
Yaani seksi. Da!
Nguvu za tendo la ndoa.
Jambo ambalo linapelekea mtu kukosa hamu ya tendo la ndoa.
Naam, Dr. Kibali. Mm.
Mtu atashindwa kufanya tendo la ndoa kwa mwanaume.
Sasa hii pointi ya kukosa hamu ya tendo la ndoa haingii kwenye pointi ya kukosa hamu ya kula.
Haingiliani bwana.
Maana naye si chakula pia.
Yaani sasa labda uulizwe Hamza, wewe seksi yako ipi?
Eh.
Kwa mtu akusia jinsia yani seksi.
Naam, twende.
Kwa hiyo uume kuwa legelege kutokana na athari ya vidonda vya tumbo.
Mm.
Kuna maelezo mengi ya kitaalamu. Tuendelee.
Kushindwa kushika mimba kwa
Naam.
Kweli?
mwanamke na kushindwa kutungisha mimba kwa mwanaume.
Ugumba kote kote.
Kote naam. Na tukija sasa, mtu ana vidonda vya tumbo sasa, vitu gani vya kuviepuka maana asitumie kwa wingi au ikiwezekana asitumie kabisa.
Mm. Mm.
Tukija anatakiwa aepuke sana kula chumvi nyingi kwenye mlo.
Sawa sawa.
Aepuke mafuta mengi kwenye mlo pia.
Naam.
Pia aepuke kula nyama nyekundu kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika.
Mm. Mm.
Pia
Aepuke kula kwa wingi, sio asile bwana.
Mm.
Kusema mtu asile nyama atakuwa mtu akuelewi. Au sema Dr.
Eh,
huyo ndo ana
Majombo.
aha.
vidonda tayari sasa wengine ndo akila hizo ndo ugonjwa huo tayari.
Unaweza ukagombana na watu. Mm.
Atumie dawa apone.
Hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo epuka matumizi ya tangawizi, pilipili manga, aepuke kula nanasi, kula fenesi na baadhi ya matunda ambayo akila atamletea shida.
Mm. Sawa sawa.
Aepuke kunywa maziwa, pia anatakiwa aepuke kula machungwa, limao, ndimu, wote hao familia moja hao.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Pia anatakiwa aepuke kula maharage na vyakula vyote ambavyo anapokula tumbo inajaa gesi na vinamletea maumivu katika tumbo.
Sawa sawa.
Pia anatakiwa aepuke kutafuna Big G, Big G zile. Pia anatakiwa aepuke kula ugali wa sembe, ale dona halisia ile.
Mm.
Sasa kuna baadhi ya vitu anatakiwa aache kabisa kuvitumia, yaani kutokana na yeye tatizo lake jinsi lilivyo.
Naam.
Anatakiwa aache kunywa pombe, aache ulevi kabisa, Ndio, aache kunywa soda,
Aache ulevi, arudi katika ibada, si ndio maana yake?
Mm.
vinywaji vyote vya kiwandani vile, soda, juisi hizi zenye kemikali hizi aache kutumia kabisa.
Wenye kemikali.
Aache kuvuta sigara, pia aache kutumia miraa au mirungi,
Mm.
Kwa kifupi aache kutumia mihadarati, yani sigara, bangi, ugoro, kubeli, bandandu,
mihadarati. Naam, naam, vyote
Yote.
vyote aache.
hivyo. Naam, labda tuje katika solution sasa.
Tiba tumsikie Dr. Hamza Majombo kwanza. Mtu anaweza akajitibu vipi kwa haraka kwanza?
Sasa bwana,
Maana ana vidonda kivishamshika, afanye nini kwa haraka kwanza?
eh, Shamshika tayari.
Achana na biashara kwanza, hebu kwa haraka haraka afanye nini kwanza?
Kiufupi bwana, kitu namba moja cha kutumia ni maji ambayo yamechemshwa, kwa sababu muda mwingi kutumia maji ya kawaida yana acid ya kutosha pia. Tende mfanyeje? Imuunguze. Kwa hiyo inabidi achemshe maji, aondoe baadhi ya virutubisho kwenye maji, alafu apige
Ndio.
Abani compound ile.
yakiwa na uvuguvugu kwa mbali, ili kama mna acid mle ndani aende aifanyeje,
Mm.
Aidilute tunasema, yani aiondolee nini makali, sio?
Mm. Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Ndio.
Lakini kama asali mbichi ipo, apige pia
Mm.
Mm.
asali mbichi. Chukua vidonge vinini vyako viwili vya asali mbichi, apige.
Ndio.
Lakini dawa nyingine pia ambayo imekuwa ikifanya vizuri ni mbegu za nini, za parachichi. Sawa eh?
Mm.
Kama mtu anawasa au ana wakati, achukue mbegu za parachichi kwa wingi, azitwange zile.
Mm.
Baada ya kuzitwanga zitakauka, zikishakauka azisage unga wake, au anapiga kwenye nini, kwenye maji ya moto, uji, kimiminika chochote cha nini, cha moto, sijui tunaelewana.
Mm. Sawa. Naam. Sawa sawa.
Lakini habati soda pia ni dawa nzuri.
Mm.
Changanya habati soda na asali, anakuwa anapiga mara kwa mara. Kwa hivi ni vitu ambavyo mtu anaweza akajitibia akiwepo nyumbani.
Mm.
Lakini nadhani tofauti na hivi kuna tiba sasa.
Mbadala kwanza, kabla ya kumalizia hapo, kwa mimi
Sababu watu wengine hatuna muda.
na washauri ni kwamba kwa haraka haraka ajitahidi anywe mafuta atayopata, akipata zaituni, habati soda uliyosema, akipata ya nazi original
Sawa sawa.
Mm.
Original.
anywe kwa haraka, itamsaidia kutuliza hiyo hali. Lakini sasa unapokuja katika matibabu, watu wengi wananunua dawa za vidonda vya tumbo, lakini wanakuwa wengine hawaponi.
Sawa sawa. Hawaponi.
So kutokana na nature ya vidonda vya tumbo kama alivyosema mtaalamu, vina aina tofauti. Kama ukishaona kitu kina aina tofauti, mara nyingi inakuwa hakina dawa ya aina moja.
Dawa aina moja, sawa sawa.
Kwa sababu kama kuna mtu wa vidonda vya tumbo mwingine asali hawezi, afu dawa ina asali,
Au ana vidonda vya tumbo alafu ana kisukari.
ana kisukari, itakuwaje hapo?
Naona shughuli hiyo.
Au unatumia kuna uji mchuchu unaitwa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo nashauri kwanza upate mtaalamu kama alivyosema, usiende kununua dawa kwa wauza dawa.
Sawa sawa.
Hebu muone mtaalamu akuelekeze. Na jambo lingine, hospitali wameshashindwa hili jambo.
Akuelekeze nini cha kufanya.
Mm.
Hawana dawa ya vidonda vya tumbo hospitali.
Ndio.
Wana dawa ile mara nyingi nishaonaga ile inakaa kama la moto moto, inaitwa nini kama nikumbuka?
Ndio.
Una jina ulikumbuka karibu?
Ipi hiyo?
Dawa maarufu ya vidonda vya tumbo, ukinywa inapunguza gesi na vidonda vya tumbo.
Inaitwa nini?
Ushaikumbuka kava lake?
Nishaikumbuka nadhani.
Ndio dawa maarufu napenda kuitoa kwenye pharmacy nyingi ipo, anakuwa anaitumia.
Inaitwa nini?
Ila kwa mtu kama atakuwa anahitajia, tunakumbuka ile dawa, kama mtu atakuwa anahitajia ya tiba sasa mbadala, yani virutubisho, lishe pamoja na mimea tiba ya vidonda vya tumbo kuweza kupona na kurejea katika hali yako ya kawaida kama ulivyozaliwa, kama awali, ule kila kitu, hiyo hali iondoke.
Ndio.
Matibabu yapo.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi au na wataalamu wenye utaalamu zaidi ukaipata hiyo huduma bila kuwa na shida yoyote.
Ndio. Bila wasiwasi, bila shaka.
Kwa bila shaka yote dawa ipo na ni dawa ni nzuri sana kabisa. Unarudi katika, na uzuri wa dawa hizi, miongoni mwa ukweli katika dawa hizi, unapoanza kuitumia na vile usiotumia unatumia hapo hapo.
Sawa sawa.
Haina kusema usubiri siku 7 wala siku 8.
Naam. Naam.
Siku ya kwanza yeye unapoanza dawa unaruhusiwa yale maharage ambayo umeyakumbuka.
Sawa sawa.
Maana mtu maharage alikuwa hayali.
Naam.
Kwa hiyo unaanza kutumia hapo
Hapo kwa hapo.
Maradhi hapo hapo.
hapo hapo. Kwa cha msingi ni kufuatia tatizo lako kwa umakini
Sawa sawa.
Ndio.
na kuchukua tahadhari zilizotajwa hapo, kisha kupata
Matibabu.
Matibabu.
matibabu. Nafikiri tusimamie hapo, au utakuwa umepata jina hilo.
Nadhani kitu cha msingi, hizi ni dawa ambazo muda mwingi mtu unapewa kwa ajili ya kutuliza maumivu, lakini na kwa ajili ya kufanyaje?
Kupunguza gesi, afu na au wengine kuneutralize kidogo asidi.
Kupunguza gesi tumboni. Ikiwamo magnesium, baadhi ya dawa pia ambazo mtu anafanyaje? Huwa anapewa. Lakini sisi hapa nadhani tumeongelea tiba ya kudumu.
Suluhisho kiini.
Suluhisho, kiini, kudili na kiini cha nini?
Naam. Tatizo.
Cha lile tatizo. Nadhani itakuwa inatosha.
Tusimamie hapo. Tusimamie dakika 23 ni nyingi.
Tusije tukawachosha watu mwisho wa siku wakasahau ya awali.
Wakasahau kufikisha ujumbe.
Naam.